Kufuatia ajali iliyotokea hivi leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa watu takriban 18 waliopoteza maisha katika ajali ya barabarani iliyotokea leo asubuhi katika kijiji cha Kilimahewa kaskazini wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Ajali hiyo imehusisha basi la abiria aina ya Coaster lililokuwa likitoka kijiji cha Magawa wilayani Mkuranga kwenda jijini Dar es Salaam, ambalo limegongana uso kwa uso na roli la mizigo aina ya Scania lililokuwa likitoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya kusini. Rais Magufuli amemtaka mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo kufikisha salamu zake za pole kwa familia za marehemu na ameeleza kwamba anaungana nao katika kipindi hiki cha majonzi ya kuondokewa na wapendwa wao. Magufuli alisema hivi: nawaombea familia za marehemu wote, ndugu, jamaa na marafiki kuwa na moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Kuwapoteza Watanzania wenzetu kwa idadi kubwa namna hii inaumiza sana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Rais Magufuli ambayo aliyazungumza kwa uchungu sana kuhusiana na swala zima la ajali hii. Ameombea roho za marehemu wote zipumzishwe mahali pema peponi na majeruhi wote wapone haraka ili kuungana na familia yao na katika shughuli za kulijenga taifa. Aidha, Rais Magufuli amevitaka vyombo vya usalama barabarani kuhakikisha vinachukua hatua madhubuti za kuzuia ajali za barabarani na amewataka madereva wote wanaotumia barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu na uharibifu wa mali. Bwana, hiyo ni habari ya kusikitisha sana kwetu sisi wa Tanzania na tumeguswa sana na habari hiyo. Sisi kwa pamoja wote tunasema walazwe mahali pema peponi watu ambao wamepoteza maisha yao kwenye ajali hiyo, na wale ambao wameumia, wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo, bwana, tunawaombea wapone haraka ili warudi tena kwenye shughuli za kulijenga taifa.